Kusherehekea mwaka mpya wa Kiislamu, mwaka wa Hijra, ni jambo ambalo kwamba limekhtalifiana kati ya wanazuoni. Wako walokubali na wako waliokataa. Walokubali wamekubali kuonesha ya kuwa hakuna makosa ndani yake kwa sababu halijakatazwa, hakuna aya wala hadithi iliyokataza. Na waliokataa wasema halikuthubutu wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wala wakati wa masahaba. Kwa hivyo tulipata jambo kama hili la kusherehekea mwaka mpya wa Kiislamu wa Hijra ni jambo ambalo kwamba ndani yake kuna ikhtilafu. Atakaye kusherehekea atasherehekea, na ambaye kwamba hataki kusherehekea asisherehekee. Tusikatazane, tusipingane, tusiamrishane. Ni jambo ambalo kwamba ikiwa si la faradhi, ikiwa si la sunna na kadhalika, si la makruhu wala si la haramu, kwa sababu jambo la faradhi liamrishwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo la sunna liwe limefanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kadhalika jambo la haramu na la makuruhu ni lile ambalo kwamba limekatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Kwa hivyo tutapata ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulifanya jambo la ihtifali kusherehekea mwaka mpya wa Kiislamu na masahaba, na pia hakukataza, na kuna mengi ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba hakuyafanya, lakini sisi tunayafanya na ni mengi sana. Kwa hivyo maashara almuslimina, ukweli na usafi na ikhlasi na uadilifu ni kwa kuwa atakaye kusherehekea asherehekee, na yule ambao kwamba asitaka kusherehekea asisherehekee. Si jambo ambalo kwamba ukisherehekea litakutia katika Uislamu kamili na usiposherehekea litakutoa katika Uislamu kamili. La, ni jambo ambalo kwamba katika furaha ni kama furaha nyingine, bali utakuwa wewe ikiwa nia yako ni kusherehekea, ni kufurahikia neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokupa, basi kwa nia yako utapata thawabu.